Japokuwa timu ya Simba imeweza kupata matokeo kwa bingwa mtetezi ambaye ni JKU, lakini bado unaona kabisa kwamba kocha pamoja na mashabiki hawajafurahishwa na kiwango kilichochezwa kwa siku ya leo kwa wachezaji mmoja mmoja. Kumekuwa na wachezaji ambao hawajaonyesha kiwango kile ambacho kinastahili kuonyeshwa katika michuano hii, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini wachezaji wanashindwa kuperform. Hii inaonyesha kwamba Simba imekuwa ni timu ambayo wachezaji wengi kama wameshakata tamaa hivi na wengine ambao bado hawajaweza kujipata. Kwa hiyo changamoto inakuwa kwenye uchezaji, inakuwa pamoja kwenye kuandaa mashambulizi. Ya, changamoto inakuwa ni kubwa sana katika upande wa timu. Unamwona kocha anasimama dakika nyingi ambazo analalamikia kikosi, analalamikia wachezaji jinsi wanavyocheza. Wengi wanaangalia nyuma, mtu kama Kanouté, pasi ambazo amegeuka kwamba amepewa mbele akatani kuangalia mbele zimekuwa ni chache sana. Nyingi kwa anarudisha back pass, sometimes anapewa mpira ambao huyu yuko free lakini bado ana take back pass, anaangalia tena mbele, anapewa anarudisha.